Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunataka kwanza tuvunje yale maagano ya tuliyozungumzia. Kwa tunapoenda kuyavunja yale maagano tunafunguliwa na kuponywa na kuwekwa huru kabisa. Ukishafunguliwa maagano ya kifamilia, unakuja maagano yale maeneo unayoishi, maagano ya, alafu utajikuta unawekwa huru kweli kweli na kila kitu chako kinakwenda safi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nani? Hivi nani? Hey hey. Hayupo. Kwani akili yake? Njoo bwana. Hawa washakuteka. Njoo mara moja. Usiogope wewe na wewe aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao waliokuteka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anakuja naye ni mmoja katika watu umejipanga leo kutoa kuvunja madhabahu. Unajisikiaje sasa hizi? Eh? Si sawa? Eh? Unajisikia? Umemsikia anasema anajisikia vibaya sana. Wamejua kwamba leo wanaenda kuumbuka watu. Kulikuwa na wengine, nataka nijue kama tukianza tunaanza na wapi. Kuna mwingine alikuwa anavunja madhabahu. Wewe? Ah. Okay. Eh? Eh? Salim. Naye anataka kuvunja. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo mtoto. Kakai, kakai. Wakati naomba zile sadaka za uliojipanga kwa ajili ya Jumapili tu ya kawaida kumtolea Mungu zitolewe kwanza, kwa sababu nasema hivyo na maana yangu, nimejifunza vitu. Tukianza hiyo sadaka nyingine hapa tutakuwa hapatoshi wakati mwingine. Inaweza ikatokea hiyo hali. Mimi siwezi kumzuia Mungu asifanye kazi yake. Kwa hiyo zile
Nilitembea nikilemewa dhambi, kosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
nani? Salim. Njoo kwanza. Naona
Nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
nani? Nani basi?
Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nitulivu. Usifiwe, usifiwe msalaba Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Panapo msalaba inatolewa cheti, Lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Lipofika langoni, akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Lituhuzunishalo ni nini msionacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Oh, asifiwe Mwokozi. Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemchemi ya uzima itakasayo roho. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Oh, asifiwe Mwokozi. Jitahidi uingie, oh, damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi.
Tuombe. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa Malaki sura ya 3 ule mstari wa 3 hadi wa 5, ninaleta sadaka hizi, dhabihu hizi, zaka hizi. Malaki sura ile ya 3 ule mstari wa 10, naleta mbele zako Bwana Yesu Kristo katika jina lako Yesu Kristo, hadi ule mstari wa 11 na ule mstari wa 7 hadi wa 8 na 10, katika jina lako Yesu Kristo naleta mbele zako, ikiwa ni zaka ikafanya kazi ya zaka, ikiwa ni dhabihu ikafanya kazi ya dhabihu, katika roho, katika nafsi, nazitakasa fedha hizi kwa damu yako ya thamani, kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, kwa jina lako Yesu. E Bwana, ikatende zaidi ya kile ambacho watoto wako wamenyosha mkono kukutolea. Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo akaseme nao kupitia sadaka hizi, na nizileta katika madhabahu yako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ibada ambazo zinaendeshwa hapa zinaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, na sisi tunamsikiliza yeye na kumtii katika hayo yote. Kwa hiyo kuna kawaida ya watu ya mazoea fulani kwamba wakija wanataka waombee selfish, binafsi binafsi binafsi. Sasa panapotokea nafasi tutakufanyia, lakini inapokuwa imekosekana usituhukumu, naomba utusamehe, kwa sababu tunapoingia katika maombi haya ambayo tunataka kuanza sasa hivi, alafu tunapoingia kwenye maombi za kuvunja hizo madhabahu, chochote kinaweza kutokea kadri wewe utakapokuwa na utayari wako binafsi, kwa sababu ili upone au ufunguliwe, cha kwanza ni imani yako binafsi. Na hii mimi naye kuombea au mtumishi naye kuombea, hata kama ana upako namna gani, kama hauna imani haitafanya kitu. Kwa hiyo tunapoenda katika maombi haya, chochote kinaweza kutokea kwako. Jiachilie na jiachilie, aminisha kwamba Yesu anafanya wala sio mtumishi. Kwa hiyo upokee. Lakini kama utahitaji ushauri wa binafsi baada ya ibada, tunaweza tukaonana tukazungumza na wewe Mmoja baada ya mwingine tukafanya hicho kinachowezekana, kwa sababu bado pia kituo chetu bado ni kidogo, kwa hiyo tunaweza kuwahudumia mtu mmoja mmoja bila shida. Sawa. Kwa hiyo usiogope na weka ratiba yako vizuri. Kama leo utakuwa umebana, basi tafuta kuongea na watumishi wa hapa, waambie nataka kuona mtumishi, kuna shida hii na hii. Tuko watumishi zaidi ya watatu hapa, kila mmoja anafanya hiyo kazi anaweza, ila kuna wengine wanasema mpaka niguse pindo la Bwana Yesu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzuia na kukaribisha, na mimi bado sio Yesu. Kwa hiyo naweza ukaja nikakuhudumia kadri Roho Mtakatifu atakavyoniwezesha. Kwa hiyo tunapoenda sasa kuomba maombi kwa ajili ya ibada hii ya Jumapili, chochote kinaweza kutokea na usijizuie, pokea. Ingawa pia hata ukijizuia na kwa namna gani, kama nguvu ya Bwana ikishuka juu yako itafanya kile ambacho unataka kufanya. Mtu anaanguka, anapurukutuka, anakipiga makelele, wewe usihangaike naye, achana naye. Na kuanguka sio kuwa na dhambi. Kuanguka sio kuwa na mapepo. Kuna kuanguka kwa sababu umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu kubwa kuliko uwezo wako, inakupeleka chini. Lakini pia kuna kuanguka ambapo yale mapepo ndio yanatakiwa yanatolewa, sio wewe, na anayeanguka sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi alikuwa anaeleza hapa, kuna siku tulikuwa tunaomba jana Ijumaa, kuna vitu vingine vilikutwa kwenye mabegi, kwenye mfuko mmoja wetu hapa. Wakati tunaomba kusema sikute na haya ni mailizi na matakataka fulani. Kwa hii itaenda kuteketezwa kwa moto kwa jina lake Yesu Kristo. Sisi hatujui ni kitu gani, lakini kuna mmoja alikuwa na tulikuwa tunaomba humu, alikuta kwenye mfuko wake wa koti. Kwa hiyo akasema mimi sikuja nao, nashangaa nimekuta kwenye mfuko wangu. Tulipokuwa tunasema kuna ilizi, kuna vitu gani kama viko Bwana aviumbue. Lakini ukiangalia wataalamu wenyewe wanasema ni baadhi ya urembo wa kina mama katika nywele. Ila mimi ninachoshangaa ina misumari misumari na pilipili nyingi huko ndani. Sasa sijui ni nini, lakini mtumishi wa Mungu ataenda kuchoma pamoja na kuna nguo tumepewa hapa, si ndio? Kuna nguo zitaenda kuchomwa pia, ziko humo. Tunaenda kuziteketeza, kuvunja yale maagano kwenye nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusimame. Simameni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale tu ambao hawawezi kusimama muda mrefu, baki na kiti chako. Wale ambao unaweza, kama unaweza kuvirudisha viti nyuma hivyo, itakuwa afadhali tujidai kwenye ukumbi huu. Kama mnaweza kuvikusanya hivyo viti na kuvitoa nje. Studio, tupe muziki. Mimi naitwa Alisa, sema jina lako. Mimi Alisa, sema jina lako. Leo ninavunja agano lolote la uovu nililofanya kwa kujua au kutokujua katika roho yangu, katika nafsi yangu, katika mwili wangu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Leo navunja, leo navunja, leo navunja, leo navunja. Ninakataa agano la upande wa baba yangu mzazi, baba yangu mlezi. Ninakataa leo agano lote la uovu aliyofanya na mimi kwa kujua au kwa kutokujua. Leo ninalikataa, leo ninalivunja, leo ninalivunja, leo ninalivunja. Na ile madhabahu yao leo ninaibomoa, leo ninaibomoa kwa jina la Yesu. Sawa na Kutoka sura ya 34 ule mstari wa 13. Bali Bwana amesema, nitabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao yote ya baba yangu mzazi leo nabomoa, ya ndugu zake baba yangu leo nabomoa, ya mama zao nabomoa leo kwa jina la Yesu nabomoa. Onyesha ile ya kubomoa, kama unakunja ngumi, bomoa, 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 kanyaga mateke, bomoa, bomoa. Madhabahu za baba yako, kama unajua jina lake sema jina la baba yako. Madhabahu za popote kwako nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, nazikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu, nabomoa madhabahu zao.
Kwa jina la Bwana Yesu, nazikanyaga katika kwa
Chini, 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 Waefeso ile 6:17. Naachilia ndani yao, naachilia ndani ya nafsi, naachilia ndani ya mwili, naachilia ndani ya roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chini, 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 kwa jina la Yesu. Chini, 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 chini. Unakwenda kwa jina la Yesu, unakwenda kwa jina la Yesu, unakwenda kwa jina la Yesu, unakwenda kwa jina la Yesu. Chini. Hakuna nguvu inayoshindana na jina la Yesu. Jina la Yesu lenye nguvu. Chini. Piga miguu hiyo, na piga hiyo miguu, piga hiyo miguu, na piga hiyo miguu, piga hilo tumbo, piga hilo tumbo, piga huo uso, na piga, na piga, na piga. Milango yote naweka ukuta wa damu ya Yesu Kristo. Hutaona kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hakuna kutoka nje, ni moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu unashuka, unashuka, unashuka kama umeme, unashuka kama umeme, ukiramba madhabahu zote za kuzimu, unashuka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto juu yenu, juu ya vichwa vyenu, juu ya miili yenu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye miguu yenu. Madhabahu zenu zote zinaungua, zinaungua, zinaungua. Mashera yenu yote yanaungua, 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 yanateketea, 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 yanateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uganga. Kwa Hesabu 23:23, hakuna uganga wala uchawi. Hakika hapana uganga wala uchawi utakaofanikiwa katika miili yetu, katika nafsi zetu, katika miili yetu. Kwa jina la Yesu tunajitenga na madhabahu zote za uovu, za mababu na mabibi, za kina mjomba, za kina shangazi, za kina mama mkubwa, kina mama mdogo, za kina kaka wakubwa na wadogo, na uchawi wao leo ni chini, leo ni chini, leo ni chini, leo ni chini, leo ni chini. Neno lako Kristo likawachinje katika nafsi zao, katika miili yao, leo ni chini kwa jina la Yesu. Moto kashuke ndani yao, moto kashuke ukawalambe na kazi zao zote kwenye matumbo, kila uchawi uliolishwa kwenye mgongo, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Kila ilizi walizowekewa zote zinachomwa, haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni kwenye tumbo, haijalishi kwenye tumbo, haijalishi kwenye kinywa, haijalishi ni wapi, haijalishi ni kwenye utosi, haijalishi kwenye miguu, haijalishi kwenye mikono. Na achilia moto, na achilia moto. Ninakata kata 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 pingu zote za kuzimu, nguvu zako tunazivua chini. Malaika Mikael, piga huyo, piga katika nafsi, piga katika utosi, chini kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost, moto wa Roho Mtakatifu, naachilia, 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 naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili, kwa jina la Yesu. Kila mahali walipokaa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Mahali popote walipofungiwa na kwenda kuwachoma, choma, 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 na wachoma kwa jina la Yesu. Chini katika nafsi, katika roho, katika mwili, chini kwa jina la Yesu. Chini, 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 chini. Tii amri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sio kwa majina yetu. Chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, mwenye uweza, mwenye nguvu zote zote.
Vitu vyote kasema viko chini ya nyayo zetu na vikanyaga sasa, na kanyaga matumbo yenu, na kanyaga, na kanyaga sasa, na kanyaga uchawi wenu, na kanyaga vinyamkera vyenu, na kanyaga yule joka Lewiathani, na mkata kata kwa upanga mkali sasa na Isaya 27 ule mstari wa kwanza, na kata na kuadhibu Lewiathani. Huna mamlaka wewe nyoka naye zonga zonga, kata tumbo lako, kata miguu yako, na kata tumbo lako, kata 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 kichwa chako. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost out kwa jina la Yesu. Na kata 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 tumbo, na kata na kata kata kichwa chako, na kata kazi zako zote zinakatwa, zinaharibiwa, zinateketezwa, biashara zako zote zinakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya Mungu, huna mamlaka, huwezi kubishana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto juu yako, chini kwa jina la Yesu. Hapo hapo unashughulikiwa na Yesu mwenyewe katika nafsi, katika roho. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu juu ya nywele zako, juu ya tumbo lako, juu ya nafsi yako, chini, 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 chini. Piga miguu yako na kata wewe. Lewiathani joka naye zonga zonga, huna mamlaka. Wewe Lucifer umesha feri, huna mamlaka juu ya miili hii, huna mamlaka juu ya nafsi hizi. Chini Lewiathani, tunakukata kwa upanga ulio mkali. Isaya 27 ule mstari wa kwanza, nakata miguu yako, nakata shingo yako, nakata tumbo lako, chini, out, toka katika nafsi, toka katika mwili kwa jina la Yesu. Mapepo majini hamna mamlaka kwa jina la Yesu, tunawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa Ufunuo 12:11, hamna amri juu ya miili yetu, juu ya roho zetu, juu ya Ruth, juu ya Janet. Toka katika nafsi, mwachie, mwachie, namfuata kule kuzimu, namtoa sawa sawa na Isaya 42:22, Isaya 42:6-9, kwa jina la Yesu. Yeremia 22:3, kwa jina la Yesu. Mithali 24 ule mstari wa 11, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia nafsi na roho na mwili. Kwa
Eh?
Pita.
Eh? Wewe unajua kuongea vizuri. Si unajua? Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Alex. Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu Kristo, sema jina lako ni nani? Sema jina lako vizuri.
Pita.
Kwa jina la Yesu Kristo ni nani?
Shida.
Eh?
Chama.
ndani hapa mlangoni kuna askari anakuchoma moto.
Huyo sio mzima, mwachie. Aingie ndani.
Ndani hakuna, hapo hapo.
Msimwache atoke.
Moto kwenye kinywa chako.
Bado hajafunguka huyo.
Kama nataka mpe kiti hapo, nacho ni moto, akae kwenye kiti hapo, lakini sio nje.
Tamka wewe ni nani? Sema jina lako unaitwa nani? Unatoka wapi?
Na hicho kiti ni moto. Ni mtumishi wa Bwana kwa Zaburi 119:91.
Eh?
Kae kwenye viti vyote ni moto.
Unaitwa nani?
Natamka katika ukuu, katika uweza wa jina la Yesu Kristo lenye uweza, liwezalo kuvunja vunja makufuri yote ya shaba yaliyomshikilia Janet, yaliyomshikilia Ruth.
Eh? Kwenye kinywa chako. Moto mamlaka yake kwa mamlaka Yesu nakupiga kwa mamlaka ya shetani.
Chini.
Fungua hii. Wewe ni nani? Unaitwa nani?
Aaron.
Unaitwa nani?
Aaron.
Aaron. Wewe unaona ushakufa.
No, nimekufa mimi.
Eh? Eh?
Nishafa mimi.
Eh? Uko wapi?
Simamia kazi yangu.
Unasomea kazi gani?
Kiwanda.
Kiwanda kipi?
Wewe, hiyo nguo ni moto.
Kuna nini mkuza?
Hiyo nguo ni moto. Ruth tunamfanya kuwa moto wa miali kwa Zaburi 104 mstari wa 4.
Nani amekuweka huko?
Kwa jina la Yesu.
Eh.
Amesema wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Wewe ni nani? Eh? Unaitwa nani? Kwa jina la Yesu. Unaitwa jina lako nani? Mimi naitwa Alisa. Unaitwa nani? Eh? Kuja kwa nani? Eh? Umemfuata nani? Eh? Umemfuata nani? Sema uliyemfuata. Yuko hapa? Eh? Yupo. Akaniletea, kamlete hapa. Kamlete uliyemfuata. Nenda kwa jina la Yesu mara moja kamlete. Yuko hapa? Kamlete. Uliyemfuata kamlete. Unataka nini? Nini bwana?
Sijamuona sasa, sishamuona.
Sema unataka nini?
Sema ulichokosa.
Maadili? Njoo tufundishe leo mazuri. Wewe ni nani?
Jina lako unaitwa nani?
Wewe dada unataka kufundisha watu nani?
Jina lako unaitwa nani?
Si useme kwanza. Ndio kufundisha vizuri.
Jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Alisa. Unajua? Unaitwa nani? Upasi.
Sasa utaombaje madhabahu wakati hutaki kutaja jina?
Unataka Unamfahamu aliye ndani yangu? Unamfahamu?
Namfahamu aliyenituma?
Mtoto mdogo sana.
Namfahamu.
Chini ya miguu yako hawezi kufanya chochote. Sawa. Wewe ni nani? Eh? Kasema ya moto mpaka kiuno chako mpaka tembea. Mpaka kwa mamlaka ya jina tunaruhusu sasa kwanza kusema.
Sijaja kugombana na wewe. Sijaja kugombana na wewe.
Sema wewe ni nani? Naitwa Alisa. Wewe unaitwa nani? Sema. Sema unaitwa nani? Hakuna kutoka, kuna uzio wa moto.
Wewe si umesema umekuacha.
Kuna ukuta wa moto kuna kwenda.
Kila mahali ni moto. Kila eneo, wote waliomo humu ndani ni moto.
Wewe umetuma hapo. Angalia.
Jina la Yesu.
Nafikiri kwamba una nguvu sana.
Chini. Wewe una nguvu sana. Chini nimesema tunavunja kiuno chako chini. Malaika Mikaeli vunja hicho kiuno chini ya miguu yake chini. Vunja kiuno chake sasa, vunja. Ashinde aanze kutambaa. Mara moja. Vunja na magoti yake. Malaika Mikaeli vunja magoti yake.
Niruhusu nipite.
Malaika Mikaeli vunja.
We.
Wewe ni nani? Umemsikia wewe unaitwa nani?
Aaron Sekondari.
Kaeni hapa
Marehemu wa marehemu. Mfu wa mahufu. Aliyekufa akafa kaufufuka.
Wewe alikumbuka Yesu kufufuka chake.
We, ufufuke una ubavu.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Wewe uliye ndani ya Ruti, tunakupiga moto. Nguvu zako zote na zing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Zote zinaondoka katika nafsi, katika roho, katika mwili, kwa jina la Yesu Kristo.
Ungekuwa umefufuka ungeitwa marehemu.
Mbele vizuri.
Aaron. Mimi je Aaron. Niache. Niache.
Wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo acha fujo.
Niache. Wewe kelele.
Hapo kwa madhabahuni nani moto na kuwakia kila mahali ulipokaa. Hiyo mikono na hizo nguo zote ni moto.
Mwenzio nani?
Kishika ni moto, kishika ni moto.
Shirika mwenzio. Ndio. Eti katumwa na baba yao kuzimu. Baba yako kuzimu hawezi kitu hapo. Unataka kufundisha watu uongo gani? Njoo tufundishe uongo tuone.
Unafundisha watu maadili mabaya.
Chukua Biblia. Nikupe.
Nayo na.
Hivi limeenda tena chini.
Wewe si umekuja kufundisha watu maadili mema, Alisa anafundisha mabaya.
Haya, nyanyuka, shika, fundisha. Shika wewe, achia mikono hiyo. Hiyo.
Subiri.
We, hiyo mikono tunaweka moto.
Biblia mpe hiyo.
Mimi sina bibi.
We.
Shika hii hapa.
Sitaki, ni ya Biblia yangu mimi
Chukua.
Haya, wakupe nyingine.
special.
Haya, ngoja mpeni nyingine, mpeni labda kwangu ina nguvu nyingine.
Sihitaji yenu, ninayo yangu.
Iko wapi? Iko wapi?
Ninayo.
Inasemaje?
Usiwashe
Eh? Iko wapi?
Timing.
Wafilipi 2:9-11 chini. Chini nimesema. Kila goti apigwa mbele zake Bwana Yesu.
Tunapiga magoti hayo.
Chini.
Yeremia 23:29. Neno lake ni moto, neno lake ni nyundo. Navunja magoti hayo.
Waebrania 1:4 nasemaje?
Navunja hayo magoti chini.
Ni nani? Kwa hiyo kwa mamlaka yenu kutoka chini.
Sistahili.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Utakaa, utaki.
Wewe mwenyewe uko chini wewe.
Chini.
Wewe mwenyewe uko chini, alafu ustahili kukaa chini wapi?
Ugaragaza hapo chini.
Chini mara mbili.
Utaenda. Alikutuma nani hapa?
Najua ina nguvu nyingi hapa.
Haya.
Naweza nikawagonganisha watu wote hapa.
Haya, shika. Njoo shika. Haya, shika.
Sio wewe.
Anza na mimi.
Nimesema watu wote hapa naweza nikafanya.
Anza na mimi sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tajigonganisha wenyewe. Si mmepigana wenyewe kwa wenyewe.
Anza. Nimepigana wenyewe kwa wenyewe hapa, tumevurugana sisi. Au niruhusu na mpigane? Wewe nani? Niwaruhusu mpigane mpaka mtoane ngeo.
Nitamuumiza bure.
Muumize nani?
Hajui. Hana nguvu.
Ana nguvu nani? Wote si kampuni moja nyinyi? Au sio kampuni moja?
Sisi tunaendana hata akili na zingine.
Wewe unakimbia nini?
Kaa pale na mimi nikae hivi. Hapo.
Haya, chini.
Hapo siendi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nasema chini.
Siendi.
Utaki kwenda? Mbona ulisujudu? Utasujudu safari chini.
Wewe.
Haya, twende. Semeni Bwana Yesu, kila goti litapigwa mbele zako.
Kila goti litapigwa
Sawa na Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 11.
sawa na Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
Tunaamuru sasa neno lako likatimie.
Tunaamuru sasa katika neno lako litimie.
Yeyote aliye kinyume na jina lako Bwana Yesu ambaye yuko mahali hapa apige goti kwako.
Yote aliye kinyume na jina lako Bwana Yesu aliyoko mahali hapa apige goti kwako sasa hivi.
Chini.
Sasa hivi chini. Sasa hivi chini, sasa hivi.
Chini sasa hivi.
Mkeka huu ni moto. Mkeka huu ni moto.
Sio kwenye mkeka, upige chini hapo.
Mkeka huu ni moto. Huo mkeka ni damu ya mwana-kondoo.
Sio kwenye mkeka.
Hichi kitenge kina damu ya mwana-kondoo. Haya, shika. Kina damu ya mwana-kondoo. Waebrania 12:14 na Ufunuo 12:11.
Yes, hicho kitenge ni mtumishi wa Bwana kwa Zaburi 119:91.
Endelea kusema chini. Chini kwa jina la Yesu utaenda. Kwa jina la Yesu. Hujapiga umepiga.
Ha, we sijapiga chini.
Hivyo kuelewa kwamba navuta mkeka na nani kwa ajili hataki.
Tena umelala kabisa. Mwingine huyu huko.
Chini tumesema wote chini. Kwa Filipi ile 2:9 mpaka 11, wote chini.
Aaron chini.
Kwa muda gani nakaa chini?
Mzuka.
Chini wote.
Sasa nakubiringisha kama nyoka. Kwa jina Yesu nakubiringisha kama nyoka.
Kwa muda gani nakaa chini?
Kwa jina Yesu nakubiringisha chini ugaragare kama nyoka kwa Yesu mara moja.
We garagara wewe.
Kwa jina Yesu mara moja. Malaika fanya hiyo kazi katika roho mara moja.
Malaika Mikaeli piga.
Haya, mfanya biringisha kama taifa kama taifa kwa jina Yesu aliye chini. Kwa jina Yesu tunasema mara moja.
Garagaza wewe.
Naenda. 1 2 3 tena chini. Naona mnaopenda kufunga kina dada eh? Akina mama mnaona eh? Mmeshajua ni nani?
Dini nyingine.
Mnapenda kuvaa hivyo, mnaona mnaenda na wakati. Sawa leo. Leta basi mkono. Unaona mikono yao wanataka kutoa? Na mimi nataka hivi. Umeona? Chini sasa.
Singeenda lakini
Huko ulienda. Sasa nataka ugaragare.
sijaenda huko, nimeenda huko.
Umenidharau. Umemdharau Kristo aliye ndani yangu. Malaika nataka nikamate chini.
Wala nimekuheshimu tu we, nisingeenda chini, nimekuheshimu tu.
Chini.
Nafikiri na we, mimi sio mtu wa kunifanya, nimekuheshimu tu wewe hapo.
Umeniheshimu kama Bwana Yesu Kristo. Unamheshimu Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Haya chini. Kila goti nasema tena chini. Wewe kama unamtaka Yesu Kristo simama.
Basi haya, twende wote.
Kama unamtaka Bwana Yesu simama. Kama unamtaka Bwana Yesu Kristo chini.
Twende wote. Chini naenda.
Kama unamkubali Bwana Yesu Kristo nenda chini.
Chini naenda ila
Unamkubali Bwana Yesu chini, kama unamkubali chini, kama unamkubali.
chini tunaenda wote na wewe.
Haya nenda naye. Chini nimesema.
Chini ya kuzimu.
Kuzimu.
Hatunaenda kufungua waliofungwa kwa jina la Yesu.
Haya, mimi nikishuka chini naenda kuchukua waliokuwa wameibiwa.
Kwa damu ya Yesu tunaenda.
Sawa?
Basi twende wote.
Na mwaka huu tunataka nimpe Diamond, namrudisha kwa Yesu. Unamfahamu? Eh? Unamfahamu? Atatoka atoke. Eh? Kwa jina la Yesu, sio kwa jina langu.
Sijaona naye.
Eh?
Sijaongea naye.
Ongea karibu wiki. Haya, kwa jina la Yesu chini. Kila goti imeandikwa litapigwa mbele zake Yesu Kristo. Mara moja chini.
Kwa vile nimechoka nakaa tu, lakini chini si.
Wewe bwana jeuri unatuchelewesha bwana.
Haya, na wewe Haruni maiti, mzuka chini. Maiti zinatembea tangu lini? Kwa neema ya Bwana na Mwokozi Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu yake ya thamani, leo hii sema jina lako,
Leo hii mimi Livinus
nakataa.
Mikono.
Inua mikono yako juu, inua mikono juu.
Inua mikono juu. Jitie nguvu, usikubali.
Sema nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, isivyo
kwa jinsi ilivyo sawasawa, isivyo sawasawa,
Isivyo.
sawa na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, na kwa Yeremia sura ya 23 mstari wa 29 na Yeremia 1:10 na Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 15. Leo hii sema jina lako, navunja kabisa.
Leo hii mimi Livinus
Sema navunja kabisa. Eh? Wamemfanya bubu kwa muda kidogo. Hapo vipi? Mleshikilia kinywa chake achilie, kwa hiyo kinywa sio cha kwenu. Sema navunja kabisa. Navunja kabisa.
nashuka,
Sema navunja kabisa.
navunja kabisa,
Navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa na madhabahu ya uovu, ndoa za majini na mizimu, wachawi, waganga, waabudu shetani, Freemasons, misukule, madhabahu zote za uovu na kila aina ya uharibifu na uasi, ndoa na chini mahaba, leo naivunja kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na pete yake iharibiwe sasa.
navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa ya uovu, ndoa za majini na mizimu, wachawi, waganga, waabudu shetani, Freemason, misukule, madhabahu zote za uovu na kila aina ya uharibifu na uasi, ndoa na chini mahaba, leo naivunja kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na pete yake iharibiwe sasa.
Natoka kati yao na kujitenga, na kuanzia nukta hii nakataa kugusa kilicho najisi kwa uweza wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Natoka kati yao na kujitenga, na kuanzia nukta hii nakataa kugusa kilicho najisi kwa uweza wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu Kristo,
Ee Bwana Yesu Kristo,
nakusihi sana, nakusihi sana, nakusihi sana.
Na
CD imekwama kidogo. Huko kuna nini? Mbona una shake shake? Unatetemeka nini? Sema nakusihi sana
nakusihi sana Bwana Yesu, unikaribishe sana neno lako, fanye niwe kuwa mwana wako na utembee nami kwa neno lako, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, unikaribishe sawa na neno lako, nifanye kuwa mwana wako na utembee nami kwa neno lako, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Nasogea mbele yako kwa njia ya dhabihu hii.
Nasogea mbele yako kwa njia ya dhabihu,
Weka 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 dhabihu. Ngoja nisaidie hii. Naweka.
naweka,
nasogea mbele yako.
Sema nasogea mbele yako Bwana Yesu Kristo kwa njia ya dhabihu hii najiweka wakfu.
nasogea mbele yako Bwana Yesu Kristo kwa njia ya dhabihu,
Weka, aweka.
Haya, weka, jiweke wakfu kwa Bwana.
Weka humu.
Jiweke wakfu kwa Bwana Yesu.
Weka humu.
Jiweke wakfu.
Weka humu. Ngoja angalieni. Weka hapa.
Jiweke wakfu.
Weka.
Jiweke wakfu sana kwa njia ya dhabihu hii. Jiweke wakfu, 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 wakfu.
Ngoja simsaidie. Mambo eh? Mwanaume huyo wa Kihaya. Hii we ugambaki. Sema kwa jina la Yesu. Nasogea, sema. Nasogea. Shia kinywa chake mara moja kwa mamlaka ya jina Yesu aliye hai. Wewe ulishika kinywa chake achia na mikono yake. Haya, sema nasogea mbele yako kwa njia ya dhabihu hii.
nasogea mbele yako kwa njia ya dhabihu hii.
Najiweka wakfu. Najiweka wakfu.
Nasema namwachie, achilia moto
Eh?
achilia moto.
Mambo haya. Sema najiweka wakfu. Wasikia si? Eh? Sema najiweka wakfu. Kwa jina Yesu sema najiweka wakfu. Enyi mliyemshikilia, achia kinywa chake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake leo kwa jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa nini hataki kuachiwa huyo? Ameshikiliwa sana na matakataka yao. Anasema nasogea mbele yako. Haya, sema nasogea mbele yako Bwana Yesu
Sogea mbele yako Bwana Yesu
kwa njia ya dhabihu hii
kwa njia ya dhabihu hii.
najiweka wakfu. Najiweka wakfu. Hapo sasa. Anashika kitovu chake.
Mo.
Alia huko jamani.
Kwenye uzao wa baba yake na mama yake, tunamtenga na yule bibi yake na maagano yake, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo,
Atatoa tu leo na tumsaidie kutoa, atatoa mwenyewe ili atoke. Walitoa sadaka huko kwao, ndio maana hataki kumwachia. Atatoa tu.
kwa damu ya mwana kondoo,
Hapo unajifunga mwenyewe.
kwa damu ya mwana kondoo, kwenye kile chumba, damu ya mwana kondoo, kwenye lile kaburi lilikozikwa kitovu, damu ya mwana kondoo, Ibrania 12:24, damu ya mwana kondoo, ile madhabahu, ile madhabahu, ile madhabahu inayofanya kazi kinyume, ile madhabahu tunainyunyizia damu ya mwana kondoo, Ibrania 12:24, na imwachilie kwa jina la Yesu.
Haya. Chia nafsi yake Levi. Achia kwa jina la Yesu aliye. Achia nafsi yake na roho yake kwa mamlaka ya Yesu. Haya mara moja. Sema nasogea mbele yako. Levinus. Sema nasogea mbele yako Bwana Yesu
Sogea mbele yako Bwana Yesu
Kwa njia ya dhabihu hii najiweka wakfu.
Kwa njia ya dhabihu hii,
Hapo mbona pagumu?
Hawataki ajiweke wakfu.
Yaani kwenye eneo hilo moja, kwa njia ya dhabihu hii
kwa njia ya dhabihu hii
najiweka wakfu. Sema najiweka wakfu kwa jina la Yesu. Chia kinywa chake wewe ulishikilia. Kwa mamlaka na Bwana Yesu nasema chia kinywa chake. Chia nafsi yake, chia roho yake, chia mwili wake mara moja. Chia. This is not a request, it's a command. In Jesus' name. Now. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake. Achia bado kumshikilia kwa mamlaka ya nafungua kwa Mathayo 14 22 22. Chia. Haya, sema najiweka wakfu. Sema nasogea mbele yako. Levi. Levi. Kwa njia ya dhabihu hii najiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza wa mama yangu.
kwa njia ya dhabihu hii najiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza wa mama yangu.
Mtaje mama yako.
Mama mzaliwa,
Mama yako anaitwa nani? Wewe sema tu mama yako anaitwa nani?
Wewe sema hivyo mzaliwa wa kwanza.
Mama yako anaitwa nani?
mimi mzaliwa wa kwanza wa mama yangu Estuda.
Mama yangu. Amen. Nafanya agano nawe.
Nafanya agano nawe,
Weka sadaka, naweka sadaka hii. Najiweka wakfu kwa sadaka hii. Weka, sema najiweka. Sema najiweka wakfu kwa sadaka hii.
Mo kwa jina la Yesu.
Eh? Eh? Eh?
Huu mkono uwe mwepesi.
Eh? Eh?
weke na mkono huu.
Eh?
Aweke na mkono huu wewe unaweka kule, sio nataka aweke na mkono.
Oh. Eh? Oh. Unasikia anaambia atuambiaje? Aweke na mkono wa kushoto sio wa kulia. Mnamruhusu? Mbele yako.
Nasogea mbele yako
Ushaka nao kwa njia ya dhabihu hii najiweka wakfu.
kwa njia ya dhabihu hii,
Weka. Najiweka wakfu. Sema na tena. Chia ulimi wake kwa Mathayo 16 mstari wa 14 na 19 na Isaya 22 22. Chia kinywa chake, chia kinywa chake. Kwa dhabihu hii.
kwa dhabihu hii,
Haya, weka.
Aweka.
Weka kwa jina la Yesu.
Weka mama.
Weka, chia mkono wake kwa jina la Yesu. Weka, sema naweka wakfu. Najiweka wakfu kwako Bwana Yesu. Najiweka wakfu kwako Bwana Yesu. Haya, chia.
Nyamza kafiri mwanaume anaigiza. Usimsaidie chochote. Usimsaidie chochote. Yaani mkono uko kwenye kikapu hawataki kuachia. Hey. Unamwona Bwana Yesu yuko mbele yake huyo. Haya, unauachia mkono uachie. Hivyo vidole na kiganja hicho ni mali ya Kristo. Zaburi 119 91 imesema vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Haya. Hiyo sadaka ni dhabihu ya Bwana Yesu Kristo, ya Alista wala Ana. Haya, achia. Achia kwenye achia. Achia. Achia mkono wake. Achia ufahamu wake. Achia akili yake. Achia atoe kwa jina la Yesu. Achia. Sasa utatoa. Amen. Kwa Yesu sasa. Hapo utatoa sasa. Si ndio? Umemsujudia Bwana Yesu, sio sisi. Sisi ni hatuna kitu bila Yesu. Haya, sema nasogea mbele zako Bwana Yesu. Bwana Yesu, kwa njia ya dhabihu hii. Sema kwa njia ya dhabihu hii.
kwa njia ya dhabihu hii
Weka mkono wako. Najiweka wakfu. Sema najiweka wakfu kwa njia ya dhabihu hii.
najiweka wakfu kwa njia ya dhabihu hii.
Aitoe.
Haya, achia hapo. Iachie humo ndani.
Mwacheni atoe kwa jina la Yesu.
Haya, iachie, fungua mkono.
Amwachieni kwa moto.
Fungua hicho kiganja, achia.
Mwacheni kwa moto. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto mnamwachia. Mnamwachia. Mnamwachia, achia, achia, atoe, achia, atoe kwa moto. Kwa moto.
Iachie mo sadaka.
Mnaiangalia, iangalie vizuri.
Hiyo inaenda.
Livinus Bwana Yesu.
Huo mkono na maamuru achie kwa mamlaka ya ufahamu wake. Yule shikilia huo mkono achia. Hicho kikapu ni kitakatifu cha Bwana Yesu Kristo.
Iangalie hiyo sadaka vizuri.
Kwa hiyo achia.
Una uwezo tena kwa kitakatifu hii, sio wa kwako tena, sio mali yako.
Achia. Achia. Achia.
Ni kitakatifu cha Bwana Livinus. Aya, achia mkono wake. Achia kwa jina la Yesu. Mwachie atoe.
Haya, toa hiyo sadaka.
Iangalie hiyo sadaka anaitoa hiyo.
Haya, peleka. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, achia. Ubongo ninawaruhusu achilie. Ufahamu wako achie, nafsi yako achie. Kila mfalme aliyeshikilia maisha yako na maamuru achilie sasa hivi. Haya, toa kwa ajili ya Yesu. Anajiweka wakfu kwa Bwana Yesu Kristo kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza mama yake na ameamua kumfuata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yake. Enyi yule mshikie na amuru achilie mkono wake.
Acha hiyo sadaka.
Achia sadaka hiyo. Malaika atakayepigwa aliyoshikilia mkono wake. Piga, achie kiganja chake.
Acha kuishika sadaka.
Piga.
Acha. Wewe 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 unanifanyaje? Wewe wewe wewe.
Sadaka ni kitakatifu cha Bwana, usiharibu hiyo sadaka. Hiyo ni kitakatifu cha Bwana. Kina damu ya mwana kondoo humo ndani. Kina damu ya Yesu Kristo. Haya, achia. Achia. Achia.
Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Mwanaume anayejiamini ana nguvu, njoo. Mwanaume anayejiamini shujaa mwenye nguvu, njoo. Umeona? Umeona anapata shida? Msimvunje mkono wake basi. Ah, labda huyu mwanaume kaigiza, mwanamke aje. Njoo. Kwa dhabihu hii. Ah, wewe.
Jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Ibrania 12:24, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo achia.
Haya, achia. Achia, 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 achia.
Tunaweka damu ya Yesu Kristo, tunaweka damu ya Yesu Kristo, Ibrania 12:24, damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, Ibrania 12:24, kuna hiyo dhabihu kwa jina la Yesu.
Haya, achia vidole yake hivyo. Achia. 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 Angalia kitu cha ajabu, achia. Haya, achia. Achia. Hiyo ni kitakatifu cha Bwana, usizuie. Usizuie kitakatifu cha Bwana. Usizuie kitakatifu cha Bwana.
Wewe damu ya Yesu Kristo, damu ina nguvu, damu ina nguvu, damu ina nguvu, damu ina nguvu, damu ya Yesu Kristo ina nguvu, damu ya Yesu Kristo ina nguvu, damu ya Yesu Kristo ina nguvu.
Achia, fungua vidole na vifungua kwa Mathayo 18 kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Haya. Wewe weza. Fungua mkono.
Achia.
Nafungua kwa Mathayo 18 mstari 18 mikono hiyo kiganja na kifungua kwa Mathayo 18 mstari 18 na kifungua kikaachie sadaka kwa Mathayo 18 mstari 18 kwa Mathayo sura ya 16 mstari 18 19.
Asante.
Achia. Hiyo sadaka achia. Haya, nyanyuka juu, achia. Nenda kashikilie tena. Achia hiyo sadaka. Hicho kiganja na kipiga mkuki wa kalopto na Bwana Yesu Mungu kule aje mwachie. Vidole na achia moto Roho Mtakatifu karibisha. Haya, achia hiyo sadaka. Haya, achia.
Kiangalia hapo ndo inauma.
Haya, achia. Hiyo sadaka ni kitakatifu cha Bwana. Achia. Achia hiyo sadaka kwa jina la Yesu. Ni mali ya Kristo, sio ya kwangu wala sio ya mke wangu. Achia. Wala sio mali ya kanisa hii, ni ya Kristo. Sisi na watakatifu wote walioko duniani kwenda kuwapiga waliomshikilia mpendwa mwenzetu Livinus ambaye anataka kutoa sadaka ya kubomoa madhabahu za uovu, na kuna watu wamemshikilia hawataki atoe. Sasa anaenda kutoa kwa jina la Yesu aliye hai, anaingiza mkono mwenyewe mfukoni na kwenda kuitoa ile sadaka. Tunawapiga waliomshikilia, tunasema mwenyewe toka katikati yao waliokuteka, kwa Isaya 49 ule mstari wa 24 hadi 26. Haya, chukua ile sadaka sasa, tunakwenda naye. Chukua ile sadaka. Haya, toa, chukua sadaka hiyo. Haya, live mkono mfukoni mara moja. Bwana Yesu, Zaburi 133 mstari wa kwanza, si neno lako, hebu lithibitishe sasa. Wao wamejiunga katika umoja kuzuia asitoe, na sisi tuungane katika umoja ili atoe. Mkono mfukoni, katoe mwenyewe sadaka. Haya, katoe, ingiza mkono. Malaika Mikaeli mwongozi alikoweka sadaka itoe. Wewe sio mkono wa kushoto, mkono wa kulia.
Amen.
Umeona umoja ni nguvu katika Kristo. Wameshindwa. Kaa vizuri mama, usizubae, wanaweza kukupiga ngumi hapo. Yesu ameshinda. Simba wa kabila la Yuda. Nini hakuna ulimbo wetu ule shetani kamshinda
Yesu. Yesu kamshinda shetani.
Oya. Umelala. Yesu kamshinda shetani.
Shetani. Yesu kamshinda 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 shetani. Oh, pale, pale, pale. Yesu kamshinda shetani. Yesu kamshinda shetani. Oh, pale, pale, pale. Yesu kamshinda shetani. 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 Yesu kamshinda shetani.
Bwana akuinue. Yesu Kristo akuinue mtoto wako. Inuka. Wamekushikilia hapo eh?
Kule makaburini, toka kwa jina la Yesu.
Hautaonewa na matakataka yote ya kuzimu, hata kuonea tena kwa ajili ninakutenga, umeshajitenga nao kwa kutoa sadaka ile, kwa kujiweka wakfu, umejiweka wakfu na Bwana Yesu, sio na kanisa, sio na mtumishi wa Mungu, bali na Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo atakuwa anakutetea, Yesu atakuwa anakupigania, hakuna cha jini mahaba wala hakuna pepo aina yote itakayokufuatia kuanzia leo, wala hautatumikishwa tena maisha yako yote na uovu. Haya, juu. Juu. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Haya, mwachieni, huyu ni mali ya Kristo. Haya, nyanyuke.
Livinus, kwa jina la Yesu inuka. Livinus, kwa jina la Yesu Kristo inuka pale ulipo.
Hallelujah.
Endelea kukiri.
Sema hivi, Bwana Yesu.
Inuka ukae.
Mpaka wamemtoa damu kwenye kidole. Walikuwa wanataka damu kidogo. Damu yako eh? Miguu imechoka. Eh? Tena wala mguu wako wenyewe. Amen. Na wewe utakuja. Fanya kama hivi. Haya, nyanyuka. Hapo vipi? Vizuri. Eh? Sema, inua mkono wako juu. Inua mkono juu. Inua mikono juu. Kama ni wewe inua mikono juu huko. Nafanya agano nawe.
Nafanya agano nawe
Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Sema Bwana Yesu,
Yesu.
mimi Levinus nafanya agano nawe.
Mimi Livinus
Nimefanya agano nawe. Wewe ushafanya, unakuzuia nini? Wewe ushafanya agano na yeye. Mtu wako bado.
Yule anaendelea.
Anakaribisha roho ya uchungu. Nimemwambia anapofunguka akikaribisha roho ya uchungu, wale watoto atoe sadaka, ndio anachoshikilia na mababu zake. Yaani alipofunguka anasema alikuwa amekaa kwenye katikati ya mababu zake, ndio alipokuwa amekaa.
Bado. Safi. Sio hataki nifanye ibada. Wao wanasema wanacheza wanasema watoto hapo. Aletea mafua lakini sina mafua. Bado.
Agano nawe
Utembee pamoja nami.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana. Mbona nakukataza?
Bwana wa mabwana.
Okay, wewe nitafanya njia fulani. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu kwa upendo wako na ukombozi wako. Nishike kwa mkono wako wa kuume.
Hajasema hiyo nishike.
Nishike. Sema nishike kwa mkono wako wa kuume.
nishike,
Kwa mkono wako wa kuume. Sema nishike kwa mkono wako usiniache.
nishike mkono wako, usiniache.
Amen. Mtoto ni. Tuweze kanga kidogo tumwekee miguu asitoke huyu mama. Kwa neema yako Mwokozi wangu na kwa damu yako ya thamani, leo hii mimi, sema jina lako, jina mume wako, jina mume wako na mume wangu na aliyekuwa tumboni, nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi ziko sawasawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
Hadi wa 18. Na kwa Yeremia sura ya 23
Yeremia sura ya 23 mstari wa 29, kwa Yeremia 1 mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa hadi wa 3, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa hadi wa 15.
mstari wa 29, na kwa Yeremia 1 mstari wa 10, na Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, na Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 15. Leo navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa na madhabahu ya uovu,
Leo navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa madhabahu ya uovu,
ndoa za majini na mizimu, wachawi, waganga, Freemasons, misukule, madhabahu zote za uovu na kila aina ya uharibifu na uasi.
ndoa za majini na mizimu, wachawi, waganga, Freemason, misukule, madhabahu zote za uovu na kila aina na uasi.
Najitenga na maagano na mikataba ya kina Kasumba kwa jina la Yesu Kristo, na upande wa kwangu, ukoo wa kwangu, ukoo wa mama yangu, kwa baba yangu, na kwa bibi na kwa babu, upande wa bibi wa mume wangu.
Najitenga na maagano na mikataba ya kasumba kwa jina la Yesu, na upande wa kwangu, kwa mama yangu, kwa baba yangu, na kwa bibi na kwa babu, upande wa mume wangu.
Amen.
Amen.
Natoka kati yao na kujitenga nao kuanzia nukta hii.
Natoka kati yao kujitenga nao kuanzia nukta hii, nakataa kugusa kilicho najisi kwa uwezo jina la Bwana wangu Yesu Bwana Yesu Kristo,
Nakataa kugusa kilicho najisi kwa uweza mkuu wa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, nakusihi sana unikaribishe sawa na neno lako, nifanye kuwa mwana wako na utembee nami kwa neno lako, kwa jina lako Kristo.
nakusihi sana unikaribishe sawa na neno lako, nifanye kuwa mwana wako, utembee nami kwa neno lako, jina lako Kristo.
Nasogea
Nasogea.
na ukatalia pili na unaongelesha zote mbili.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Waebrania 13 mstari wa 4 umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Waebrania 13 mstari wa 4 umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Mimi Renata na mume wangu Nicodemus, kwa jina la Yesu navunja kila aina maagano kwenye ndoa yangu na kwenye uzao wangu vizazi elfu.
Mimi Renata na mume wangu ninavunja kila aina maagano kwenye ndoa yangu na kwenye uzao wangu, vizazi elfu.
Navunja agano la uzinzi, navunja agano la kumwaga damu bikira, navunja kwa njia ya dhabihu hii agano la kubeba mimba nje ya ndoa takatifu na kuzaa nje ya ndoa takatifu au kuzaa kabla ya ndoa.
Navunja agano la uzinzi, navunja agano kumwaga damu bikira, navunja kwa njia ya dhabihu hii agano beba mimba nje ya ndoa takatifu kuzaa nje ya ndoa takatifu au kuzaa kabla ya ndoa.
Ninavunja kila agano la kutoa mimba na kuharibu mimba, sadaka kwa mashetani.
Ninavunja kila agano kutoa mimba kuharibu mimba, sadaka kwa mashetani.
Ninavunja ndoa weza
Ninavunja ndoa weza
Wewe hapo, kwa nini umesababisha mpaka mimi
Wakorintho
kwa Wakorintho
nimefukuzwa?
wa kwanza
Kwa nini?
wa kwanza
sura ya 7 mstari wa 2
Kwa nini umesababisha mpaka mimi nimefukuzwa?
mstari wa 2
kwa jina la Yesu.
Naongea na wewe. Kwa nini?
kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila
Ninavunja
Nijibu, kwa nini?
aina
kila aina
Wewe ni nani?
ya agano
Kwa nini
ya agano
la utasa.
umesababisha mpaka mimi nimefukuzwa?
la utasa.
Wewe ni nani?
Wewe nijibu, kwa
Mwanzo 1
Mwanzo 1
nini?
Wewe ni nani?
mstari wa 28 na Kutoka 23
mstari wa 28 na Kutoka 23
Wewe kinachokutoa huku kwenda kule
mstari wa 26.
mstari wa 26.
kunifukuza mimi ni wewe
Ninavunja
Kule wapi?
unajua mimi ni nani?
Ninavunja
kila aina ya agano
Kule wapi?
kila aina ya agano
la kutokuolewa kabisa
Wewe ni nani?
kutokuolewa kabisa au kutokuoa kabisa
au kutokuoa kabisa kwa jina la Yesu.
Mke wa tatu baba yake
kwa jina la Yesu.
Ninavunja
huyu.
Ninavunja kila aina ya agano
kila aina ya agano la kuachana
Unaitwa nani jina lako?
la kuachana
kwenye ndoa.
Teresia.
kwenye ndoa.
Teresia.
Ninavunja kila aina ya agano
Ninavunja kila aina ya agano
Mama yake
la kufa au kufiwa
la kufa au kufiwa
Baba yake anapenda kina Teresia kweli.
na kubaki mjane kwa jina la Yesu.
kubaki mjane kwa jina la Yesu.
sijui kwa nini umeenda
Ninavunja ndoa za
Ninavunja
umenifukuza?
kishirikina,
Wapi?
ndoa za
Huyu.
Ndio umeenda.
kishirikina,
ndoa
Mbona yuko hapa?
ndoa
za kimatambiko.
Piga Yesu, kamuulize Yesu.
za kimatambiko.
Ninavunja
Wewe kama ni mchawi, wewe
Mimi hata njia kwenda
ndoa
ndio yule yule
Mbozi huyu.
za mizimu kwa jina la Yesu.
mchawi ambaye unagaanisha hata mkono unaweza ukaenda. Wewe hapo.
Kwa njia ya dhabihu na kuja mimi
Kwa njia ya dhabihu
Wewe unagawanya viungo vyako wewe.
Renata na mume wangu
Eh?
Unaweza ukachukua mkono ukaenda kule
na uzao wangu hata kizazi
Mwambie huyu Bwana Yesu kamuulize,
ukapigana. Ndio.
cha tatu
sio mimi.
Hata mimi ndo nakwambia, naenda kuomba msamaha.
na elfu elfu wanaotoka kwenye tumbo langu.
Tena nikuone unaenda tena huko.
Nafanya agano nawe kwa njia ya dhabihu,
Umemwomba msamaha nani?
Kwa njia ya dhabihu, Zaburi 50 mstari wa 5 hata wa 8.
kwa Zaburi ya 50 mstari wa 5 hata wa 8. Bwana Yesu, nazo mbingu zitangaze haki ya ndoa yangu kwa njia ya dhabihu hii, na Bwana Yesu usinikemee kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nazo mbingu zitangaze haki ya ndoa yangu kwa njia ya dhabihu na Bwana Yesu usinikemee.
Watu wananiambia nimeenda Karatu, sio Sukulu, mimi nakujua. Hata nianze kwenda kesho. Na wewe sema hivi. Tulia. Natamka katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, sawa na Kutoka sura ya 23 mstari wa 26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu siku zako ataitimiza. Lakini pia nakuja kwa Isaya 66 Isaya 66 ule mstari wa 9. Je, mimi nilete wana na karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana, nizalishaye? Je, nilifunge tumbo, asema Mungu wako. Kwa hiyo wakati utakapotimia utajifungua mtoto mzuri mwenye afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na kwa Isaya 65 ule mstari wa 20, Yesu akasema hapata kuwepo na mtoto, hapata kuwapo na tena mtoto wa siku chache wala mzee asisome siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 hatalaaniwa. Yesu Kristo anatamka juu ya mtoto ambaye yuko kwenye hili tumbo, tunamwekea ulinzi wa jina lako, atazaliwa kwa wakati sahihi, atazaliwa na ataishi, na iseme siku zake lazima zitimie, na uzima mama huyu uwepo mkononi mwako Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ukamwezesha aweze kujifungua salama kwa njia halali kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya mume wake isimpate, laana yake binafsi ya kwake isimpate kuanzia leo. Yesu ulifanyika laana pale msalabani ulipokufa ukafufuka pamoja naye. Hivyo leo ameweka wakfu mbele zako Yesu Kristo mtoto wako huyu. Natangaza uzima katika roho, katika nafsi yake. Namtamkia baraka zote ulizoahidi, na katika Mwanzo sura ile 20, sura ya kwanza mstari wa 28 ukasema ukambarikia yeye na mume wake Nicodemus, na ukasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha. Bwana Yesu Kristo ikatimie katika roho, katika nafsi ya mume wako jina lako. Amen. Shike mkono hivi. Sema nakupenda. Umpende mtoto wako, sio? Mtoto mzuri. Uishi ya ndoa. Sema Bwana Yesu, kwa neema ya Bwana na Mwokozi wangu na kwa damu yako ya thamani, leo hii mimi jina lako nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa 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 na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, Waeremia 23 mstari wa 29 na kwa Yeremia 1 na Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 15.
Bwana Yesu, kwa neema ya Bwana Mwokozi na kwa damu yake thamani, leo hii mimi Alfa nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, sawa na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, Waeremia 23 29, na kwa Yeremia 1 Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 15.
Navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa na kina kaaya
Navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa na kina kaaya katika roho, katika nafsi, katika mwili, madhabahu yote ya uovu
katika roho, katika nafsi, katika mwili, na madhabahu yote ya uovu na kina nko
na kina nko
na kina nko, ndoa za majini nazikataa, ndoa za mizimu nazikataa, ndoa za wachawi nazikataa, ndoa za waganga ninazikataa, za Freemasons ninazikataa.
na kina nko, ndoa za majini nazikataa, ndoa za mizimu nazikataa, ndoa za wachawi nazikataa, ndoa za waganga nazikataa, za Freemason nazikataa.
Upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, wa bibi na babu zao, sina shirika nao, navunja mikataba yao na maagano yao ya uovu, na kuanzia nukta hii natoka kati yao na kujitenga nao.
Upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, wa bibi na babu zao sina shirika nao, navunja mikataba yao na maagano yao ya uovu. Na kuanzia nukta hii natoka kati yao na kujitenga nao.
Watakapoita majina ya ukoo yanayonihusu, jina langu watakapolitaja, moto wake katikati yao na kujitenganisha nao kwa jina lako Yesu Kristo aliye.
Watakapoita majina ya ukoo yanayonihusu, jina langu watakapolitaja, moto wake katikati yao na kunitenganisha nao kwa jina lako Yesu.
Bwana Yesu, mbele zako nasogea kwa Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28.
Bwana Yesu, mbele zako nasogea kwa Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28.
Mungu uliumba mwanamume na mwanamke, uliniumba mimi Alfa na mke wangu, umetubariki na umetupa mamlaka juu ya vitu vyote ulivyoviumba tuvitawale.
Mungu uliumba mwanaume na mwanamke, uliniumba mimi Alfa na mke wangu, umetubariki na umetupa mamlaka juu ya vitu vyote ulivyoviumba tuvitawale.
Bwana Yesu, kwa neno lako Waebrania 13 mstari wa 4 umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Bwana Yesu, kwa neno lako Waebrania 13 mstari wa 4 umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Hivyo ninakuja kwa neno lako Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hata 20.
Hivyo nakuja kwa neno lako Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hata 20.
Ninavunja juu ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kila aina madhabahu inayofanya kazi kinyume, roho ya uzinzi naipiga moto kwa jina la Yesu.
Ninavunja juu ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kila aina madhabahu inayofanya kazi kinyume, roho ya uzinzi naipiga moto kwa jina la Yesu.
Kumwaga damu ya bikira, hilo alivunja kwa jina la Yesu.
Kumwaga damu ya Bikira, hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu.
Kuzaa nje ya ndoa, kuzaa kabla ya ndoa, hilo agano nalivunja ndani ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu na kwa watoto wangu hata vizazi elfu kwa jina la Yesu.
Kuzaa nje ya ndoa, kuzaa kabla ya ndoa, hilo agano nalivunja ndani ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu na kwa watoto wangu hata vizazi elfu kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila agano la kutoa mimba au kufiwa, wazaliwa wa kwanza, sadaka kwa mashetani kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila aina agano la kutoa mimba au kufiwa, wazaliwa wa kwanza, sadaka kwa mashetani kwa jina la Yesu.
Ninavunja agano la ndoa wenza au ndoa kila Zaidi ya mmoja.
Ninavunja agano la ndoa wenza au Ndoa zaidi ya mmoja.
Sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2.
Sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2.
Kwa jina la Yesu. Kwa njia ya dhabihu hii ninavunja agano la utasa kwa Mwanzo 1:28 na Kutoka 23 mstari wa 26.
Kwa jina la Yesu. Kwa njia ya dhabihu hii ninavunja agano la utasa kwa Mwanzo 1:28 na Kutoka 23 mstari wa 26.
Ninavunja agano la kuachana kwenye ndoa.
Ninavunja agano la kuachana kwenye ndoa.
Ninavunja agano la kufa kwa mwenza kabla ya wakati.
Navunja agano la kufa kwa mwenza kabla ya wakati.
Ninavunja agano la ndoa kupitia mizimu, kupitia ushirikina, kupitia matambiko, kwa jina la Yesu.
Ninavunja agano la ndoa kupitia mizimu, kupitia ushirikina, kupitia matambiko, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kwa njia ya dhabihu hii, sawa na Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, 26 na 28, ile madhabahu inayofanya kinyume kwenye maisha yangu leo ikaanguke kwa njia ya dhabihu.
Bwana Yesu, kwa njia ya dhabihu hii, sawa na Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, 26 na 28. Ile madhabahu inayofanya kinyume kwenye maisha yangu leo ikaanguke kwa njia ya dhabihu.
Na roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu na ndoa yangu mbele zako, nafanya agano nao kwa njia ya dhabihu hii.
Naleta roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu na ndoa yangu mbele zako, nafanya agano nao kwa njia ya dhabihu.
Bwana Yesu, pokee wala usinikemee, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Bwana Yesu, unipokee wala usinikemee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu akubariki katika maisha yako katika vyote, katika roho, katika nafsi na neno lake 9:20 ndani ya roho yako na katika mwili wako Bwana Yesu Kristo. Amen. Ile madhabahu ya pili. Ya pili. Ya kwanza alishafanya. Pili. Hata ya kwanza. Ya kwanza kufanya. Basi utatamka tu. Sema kwa neema ya Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu yake ya thamani, leo hii mimi nakataa
Pamoja na mume wako.
nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi sawa, kwa jinsi isivyo sawasawa, sawa na Wakorintho sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, sura ya 23 mstari wa 29, Yeremia 1:10 na Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 15. Leo hii navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira iliyofungiwa na madhabahu ya uovu, ndoa za majini na mizimu upande wa mume wangu wako, wachawi, waganga, Freemason, misukule, madhabahu zote za uovu na kila aina ya uharibifu na uasi, natoka kati yao na kujitenga nao. Ya nukta hii nakataa kugusa kilicho najisi kwa uweza kwa jina la Bwana wangu. Ee Bwana Yesu, nakushukuru sana, unikaribishe sawasawa na nifanye kuwa na utembee nami kwa neno lako, kwa jina la Kristo.
Bwana Yesu, mimi kwa neno lako Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 7, niliumba mimi ni bora mume wangu umepatiwa mamlaka ulivyo.
Matambiko ya ushirikina kwa jina la Yesu. Nakuja na yangu kwa njia, nafanya agano nao dhabihu hii kwa jina la Yesu, ndoa yangu na kuiweka mbele zako. Naomba usiikemee sawa na Zaburi ya 50 hata ule kwa jina la Yesu. Nazo mbingu zitangaze haki ya ndoa yangu.
Yote yeye ukambariki na kumua yeye na familia yake kila itwapo leo. Kila madhaifu ya Ibilisi kutoka matendo 17, kila maradhi, kila la magonjwa, Kristo akatanue na kung'ara leo. Njema atakayotenda mkono wake na mume wake na watoto wao. Jina la Yesu Kristo nimetamka iwe hivyo. Amen. Asante mama. Tayari. Nimesha kabla tunarudia. Sema kwa neema, sema kwa neema, Mwokozi wangu Yesu Kristo na amani leo hii fungiwa nira na waamini sawa na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 10 na kwa Yeremia 29 kwanza mstari wa sura ya 12 wa kwanza hadi wa 3 ya 18 mstari wa nira iliyofungiwa sababu ya uovu, ndoa upande wa baba yangu za maji ndoa za na mwakea bua kila Teresia nyumba chia kwa mama yake pia na fitina kwa jina la Yesu moto juu ya tawalisha wote wanaokufa kile katika nafsi popote
Kwa
haya weke
jina la Yesu.
ndoa za nazivunja, ganga za vunja misukule, madhabahu za uovu na uharibifu na uasi, ndoa za baba yangu nazo natoka katika na kujitenga nukta.
Sawa na neno